Yes, ni Februari 20 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti wakiandika habari kubwa, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa Yanga na Mtibwa, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mkapa leo, mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, wakisema huyu Gomez ni noma, lakini tayari ameshajiandaa kati ya mchezo wa Simba na Al Ahly, mchezo wa wiki ijayo, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Yanga dhidi ya Mtibwa ni leo saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Tunaanza hapa wakiangalia kikosi cha Yanga, Yakubu Saido, lakini yuko pia Mtibwa, wachezaji wao nao wakijipanga vizuri baada ya sare mbili mfululizo. Sasa Yanga kuanza kujipanga vema zaidi. Gazeti la Mwananchi akisema kazi ya badili mbinu za ukivaa Mtibwa ni katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini Ndumbaro mgeni rasmi Daroza akiwa Al Ahly katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Nipashe akisema Simba yaitangazia Al Ahly Toto War in Dar es Salaam, yasema kichapo lazima Waarabu wachachawa watua nchini saa 6 usiku, Bwalya na Mkude na warejea. Yanga yaibuka na uamuzi Morrison, nayo habari imeandikwa undani zaidi. Lakini pia gazeti la Habari Leo akisema Yanga kujitoa ligi kuu Tanzania Bara, kisa ni kipi? Pata nakala yako gazeti la Habari Leo utapata habari kwa undani zaidi. Mchujo Serengeti Boys Jumatatu, Simba yaja na vita kamili kwa Al Ahly Toto Wow in Dar es Salaam. Uhuru wanasema Yanga Mtibwa kitaeleweka leo katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Simba yageuzia kibao Al Ahly Toto War in Dar es Salaam katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Jamvi la Habari wanasema Yanga bado yamlilia Morrison, makamu mwenyekiti Mwakalebela aitaja TFF, wamtaka Manara ombe radhi kutokana na visit kidimbwi. Ehe, hiyo habari imeandikwa ndani zaidi. Karinyo, sinaamini nitafanya vizuri, lakini kwa habari nyingine, mashabiki 30,000 kushuhudia Simba na Al Ahly kwa Mkapa, waja na Toto War point of no return kwa malizo wa Arabu Februari 23 katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Asante kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote ambazo zinatokea Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania.